Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi bana? Moja kati ya story kubwa ambazo zinaendelea kutrendi sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na harusi ya bibi wa miaka 60 na kijana wa miaka 27. Na kikubwa ambacho kinaendelea kuzungumzika ni kutokana na bibi kuwa na umri mkubwa sana alafu kijana kuwa na umri mdogo. Na leo bana nimeamua kumtembelea MC. Pengine MC huyu anaweza akawa ni mmoja kati ya washereheshaji wa hii ndoa inayoenda kufanyika hivi karibuni. Mimi naitwa Leina, tuko na MC Jojo hapa, tutazungumza naye.
Mimi ni MC, naitwa MC Jojo Tanzania, Super Queen mama lao. Sauti ya Fiat unapenda kusema hivyo. Mimi ni MC, mimi ni mfundaji, nikimaanisha kungwi. Mimi ni mwigizaji, mimi ni mpambanaji, nikisema mfanyabiashara ambaye naandaa chakula kwenye mashughuli mbalimbali, napamba kumbi kwenye mashughuli mbalimbali, na video production yangu. Vile vile mimi ni mtangazaji pia wa radio, niko ni radio presenter, niko Radio Uhuru, Uhuru FM.
Kwa wale ambao hawamfahamu, mamangu MC Jojo anatokea huko Uhuru. Mama, mimi nataka nikuulize hili. Uliiona ile swala la bibi wa miaka 60 anataka kuolewa na kijana wa miaka 27. Kwenye hili mtazamo wako kama kungwi, bibi ameshafika umri mkubwa, anaenda kuoa kijana, anaenda kuolewa kijana ambaye ni sawa sawa na mjukuu wake. Una mtazamo gani hapa?
Kwa kweli kuna baadhi ya dini hili jambo liko wazi, halina shaka. Yaani kijana mdogo kumuoa mtu mzima wa miaka 60 si halina shaka. Kwa sababu si mtaalamu sana, si mtaalamu sana kwenye dini ya Kiislamu, lakini najua kwamba historia ambayo ipo kama Mtume Muhammad alimuoa mwanamke ambaye alimzidi umri. Enzi hizo za masahaba alimuoa mwanamke na mitume aliyemzidi umri, na maisha yalienda, alikuwa mazuri tu, wala hakukuwa na shaka. Na hakuna kitabu cha dini sijui, kwa sababu si mpekuzi sana wa vitabu vya dini ambacho kimeandika mimi mpaka nafika umri huu kama kijana mdogo asimuoe mwanamke aliyomzidi umri, sidhani. Na hakuna kuandikwa ati msichana mdogo asiolewe na mwanamume aliyomzidi umri, sidhani. Sidhani kwa kweli. Lakini kama kipo basi mimi sijakipitia. Lakini kwa historia ambayo ipo, mara nyingi watu wengi wanasema akiwa mwanamke anaolewa na kijana mdogo sio shida wala si ajabu. Mimi kwangu si ajabu. Kwa sababu kama nishasikia historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alioa mwanamke aliyomzidi umri, mimi sioni ajabu.
Hakuna shida.
Hakuna shida.
Watu wamemsema vibaya yule bibi, unajua?
Lazima waseme. Lazima waseme, unajua wanasema kwa sababu. Wanasema kwa sababu watu wengine wanaona kwamba kitu cha ajabu. Lakini kwa watu ambao wanafahamu wao huona ajabu. Kwa sababu ukiona cha ajabu hujai kukisikia, lazima useme bibi vipi mshangae. Kwa nini anaolewa na kijana mdogo? Lakini huenda anaolewa kuna manta sababu. Anaolewa na kijana mdogo. Unajua ilifika wakati mimi kuna rafiki yangu, mume wake alikuwa akiumwa ugonjwa wa sukari. Akiwa amepata maradhi ya sukari. Akanambia, mimi siku yote naondoka kwenye nyumba yangu, amezaa watoto 6 wakubwa, naondoka kwenye nyumba yangu. Nikamwambia kwa nini unaondoka? Akasema mume wangu ambaye anitarik, ampe taraka. Nitarikiwe kwa nini? Kwa sababu anaumwa. Mimi sina shughuli naye. Kwa viungo vyake kile unaambiwa nini, bakora tamu. Unaambiwa yani haitaruhusu tena kunichapa. Kwa maana hiyo basi ili ninavyokaa naye mimi, kwa sababu ni na nguvu zangu na hamu, naweza nikazini. Kwa mimi nikizini mume wangu anapata dhambi. Kwa mume wangu anatakiwa aniache. Lakini mume wangu hataki kuniacha. Si ushaona hapo? Yaani inatakiwa yule amuache. Lakini mume hataki kumwacha. Kwa sababu kishaingia labda kwenye maradhi kama hiyo. Kwa sababu unasema ameingia kwenye maradhi kama hayo, anataka huduma, mtu kumhudumia, watoto wake hawezi kumhudumia. Mimi namhudumia. Unajua maradhi mengine mtu kuja mtu afika umri fulani mtu hata haja ndogo inatoka tu nini. Kwa hiyo anaona shida hata kuchukua nguo kwa watoto wafue. Lakini anajua akiwa na mwenzie mkubwa mwenzie mkewe atamsaidia hata kufua hata kuweka vitu sawa nini. Kwa kuna sababu nyingine mtu anaolewa labda au anatafuta mtu mwingine, mtu mzima, watu wazima. Hamna kitu ambacho hata kilikuja watu baadaye watu wakawanda. Mwenyezi Mungu amrehemu Mheshimiwa Mrema. Kwa nini Mrema alioa? Na alikuwa anajua anaumwa vile nini? Labda alikuwa anataka naye apate mtu wa kumsaidia. Hatukujua ilikuwa siri yake mwenyewe mpaka ameondoka nayo mwenyewe. Watu kwani anaoa na mtu anaumwa vile, ana nguvu kweli yule, anaweza kukaa na mwanamke, yani akamfanyia mwanamke yale ambayo anapaswa kufanyia mwanamke. Lakini huenda alioa kutaka msaada, na huenda huyu bibi anaolewa pia kutaka msaada kutoka kwa kijana. Lakini kama pia bibi bado Anakuwa anaweza, anajua shughuli anaziweza na anataka mtu wa kumhudumia. Labda akajaribu wazewezie, labda imekuwa vipi imeshindikana, kaolewa. Mimi sioni ajabu, maamuzi yake. Mimi namtakia kila la kheri.
Wewe sasa ikitokea kijana wako akataka kuoa mtu mzima ambaye hata wewe pengine anaweza akawa amekuzidi, uko tayari?
Maamuzi yake ati. Maamuzi yake kama ameridhia na muoa, maamuzi yake, sisi kumuingilia. Kwa sababu ukiingia huko ukitaka kuwachagulia watu watoto wetu waume wake na waume, tutaenda pabaya sana. Mwingine msichana mdogo tu. Kijana wako anataka kumuoa msichana mdogo, kijana mwenzie, na mama anakataa, ah sitaki, au baba anakataa, familia ile familia ina tabia mbaya. Ile familia hawaolewi wale wala hawaoi wale. Ile familia kwao kuna kichaa kule, kuna ugonjwa wa kichaa. Ile familia kwao kuna sijui kuna ugonjwa gani. Yaani vipo hata enzi na enzi, msichana mdogo anatoka kijana nyumbani kwenda kumchumbia kijana nyumba ile, anaambia ile familia wana ukwasi wa umasikini, usiende kuoa. Kuna sijui maradhi sijui ya ukoma, usiende kuoa. Kuna maradhi gani sijui wanatibiwa. Yaani hivyo hizo katazo tangu enzi na enzi kwenye familia zipo, watu wanakataa, watu wadogo, huyu kijana mwenzie, lakini anakataza usiende kumuoa. Si umeshanifahamu? Kwa hiyo hata hivyo makatazo yapo, lakini hakuna mahala ambapo kunazuia. Na mimi kijana wangu akitokea mama nimepata, basi huyu ambaye hata namwambia shikamoo, ameelewana naye, umeridhiana naye kabisa, baba niambie ukweli, mimi nimeridhia, basi ruksa. Ehe.
Lakini watu wamemsema vibaya yule kijana, wanasema kuwa pengine kwa yule bibi amefata mali kutokana na bibi ana mjengo mkubwa na gorofa na gari nzuri kari, yaani ni bibi fulani hivi ambaye ana maisha mazuri. Unahisi kuna ukweli hapa kati kwamba kijana anaweza kafata mali kwa yule bibi?
Yote yanawezekana. Inawezekana kuwa hafati mali, lakini inawezekana pia akafata mali. Na hafati mali kwa nini? Yeye mwenyewe vipi aliingia kwa yule bibi hatujui. Walianzaje? Alimkuta tu kwenye gari lake kakaa na nyumba yake, au kapiga picha labda akamuona status ndo akamchukua, kwa sababu anaona bibi kaweka status picha na gari na nyumba ndo akamfuata. Labda hivyo ndo kakavutiwa. Au alikutana naye tu barabarani, au kama ni ana au barabarani bibi akampenda kijana, kijana akampenda bibi.
Pengine bibi naye pia akamtongoza.
Hatujui mazingira gani walikutana. Na hata kama mazingira walikutana walikuwa kama ni bibi mbwana yule akajua kama bibi ana mjengo na nini, lakini pale kikubwa ni mapenzi. Kwani ni ajabu gani yeye nini mwanamke kumtunza mwanamume? Kuna ajabu gani? Kuna wanaume kibao vijana, ndugu yangu, wanatunza na vijana wenzao. Vijana kibao wanakaa ndani, aisha huyo bibi na huyo kijana. Anakaa anamsubiri nini mwanamke tena msichana arudi kazini, mambo yaende. Wewe je kumuhonga boyfriend wako? Je kumhonga wewe?
Mimi kumpa boyfriend wangu shakula sana.
Sana. Unaona, kwa vitu hivi sio vya ajabu, yani wewe kumpa mtu kitu au mtu akakupa kitu au bwana na bibi wakapeana. Labda hapa tatizo hilo umri ndio naona kidogo watu nimewashtua. Lakini nafikiri wangekuwa umri wao yuko same, hakuna mtu angesema kitu.
Kweli, so uongo.
Umri kidogo ndio fanya watu wapate kigugumizi. Lakini mimi sijafuatilia story sana, lakini nasikia kama yule bibi kwamba watoto wake wenyewe aliowazaa yule bibi wameradhia mama yao kuwa na yule kijana. Sasa wewe nani unataka kupinga kwa mfano? Maana wanao ndio kwenye katazo la mwisho. Kama hiki usikifanye, hiki kifanye. Lakini watoto wameridhika.
Kwa sisi binadamu tunyamaze kimya.
Tuangalie yetu macho.
Ikitokea mama wanatamani wewe uwe MC wao kwenye harusi yao, uko tayari?
Nitafurahi sana. Tena
Ni nini ambacho unaweza kuwaambia?
nitafurahi sana. Ni kubwa la kuambia kwamba wazidi kupendana, wasisikilize watu, washikane, yani wahurumiane, mapenzi yawe moto moto.
Sawa sawa. Kuna watu walikuwa wanatoa comment nyingi sana. Kuna mada moja iliwekwa kwenye mitandao wakasema kuna mama mmoja ni kungwi naye pia kama wewe, tulimuuliza kuhusiana na swala ndoa akasema ameachika. Watu wakadoubt sana. Unakuwaje kungwi alafu unaachika? Tuje kwako mamangu, uko kwenye ndoa?
Yes, niko kwenye ndoa.
Ina miaka mingapi sasa hivi?
Ndoa yangu ina miaka takriban 30 hivi.
Sasa hapa inatakiwa uweke wazi hili ulizungumzie. Kungwi yuko kwenye ndoa alafu kaachwa, kaibiwa mume, inakuwaje?
Najua kitendo kwanza cha ndoa. Tuanzie kwenye ndoa. Watu wanapoamua kuoana wanakuwa tayari wameshashibana, wamekubaliana. Yaani makubaliano ndoa ni makubaliano ya watu wawili, baina ya mume na mke. Wamekishaingia kwenye ndoa, wamekubali kuoana kwamba wameridhiana na wamekubali kuishi kwa vyovyote vile, kwa shida na raha. Kuna mitihani ambayo inatokea, sio kwenye ndoa tu, hata kwenye maisha ya kawaida. Lakini kwa sababu tunasimamia kwenye ndoa leo, acha tuzungumzie ndoa. Mitihani inatokea kibinadamu. Unajua mara nyingi sisi wanawake, mwanamke akiwa mathalan anatoka nje ya ndoa ataambiwa, au kama mwanamke hajaolewa ataambiwa mwanamke anaitwa malaya.
Okay.
Lakini huwezi kusikia mwanamume ambaye ana wanawake zaidi ya wawili watatu akaitwa malaya.
Huwezi kusikia hivyo. Kwa hili neno limekuja kwa mwanamke moja kwa moja kama vile anakandamizwa, yani mwanamke ndio anaonekana yeye ndio mkosaji siku zote. Huwezi kujua, huenda baba ndio mwenye matatizo. Umeshanifahamu? Huenda baba ndio mwenye matatizo, kaamua yeye aishie pale. Na nini kilichomsababisha hivyo? Mwingine anaamua tu amemchoka mwenzie kwa mazingira ambayo anaishi, wengine vishawishi vya nje ya ndoa yake. Kungwi ni binadamu kwanza, watu wakumbuke. Kungwi ni binadamu kama binadamu wengine, ni mwanamke kama wanawake wengine. Kwa kungwi kuachwa, kuachika, kudumu kwenye ndoa yake pia ni majala kwanza Mwenyezi Mungu. Kila kitu kina andiko la Mwenyezi Mungu. Wanasema mtu ambaye mti utembeao ndio ukuvushao. Mti ambao unatembea nao ndio utakukuvusha ng'ambo. Kwa kama una ule mti umekatika katikati, utaamua kuunga, lakini utafika tena na kuvuka tena unakatika tena. Kuna wakati lazima mtu aseme mimi hapa basi. Huenda yule mwanamume alikuwa na vitu ambavyo vimemfanya mwanamke mwenyewe aseme mimi basi. Au mwanamume kuna kitu kakiona kwa mwanamke akasema basi. Sio kama kungwi eti haachiki, sio kweli. Sio kweli, kungwi naye binadamu, afu ni mwanamke pia tukumbuke. Na pia anaweza kafanywa jambo ambalo yeye mwenyewe hatokubali. Sio kama kungwi ndio maana kila kitu anakiwezesha yeye, muweza ni peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, si binadamu. Yeye ndio muweza wa vyote. Sawa eh? Kwa hiyo kungwi kuwa kwamba yeye ameolewa alafu sijui akaja akaachwa, inategemea aliachwa na nini? Nini kilifanya aachwe au nini kilichofanya yeye aombe talaka? Huenda aliachwa au yeye akaomba mwenyewe talaka kutokana na mazingira yale ya ndoa yake ilipofikia. Yote inawezekana. Kwa kungwi kuachwa si ajabu.
Okay.
Na falao mimi niko mpaka leo na ndoa yangu bado nabembea naye.
Sawa sawa. Jamani, kungwi kuachwa si ajabu. Kupitia mamangu MC Jojo kakupa jibu hilo, mliweke kwenye ubongo wenu. Mama we ni MC. Tukitoka kwanza kwenye UMC tuje kwenye hili swala la ukungwi. Ulishawahi kupokea mwali ama mtu akiwa anataka kuolewa, anataka kufundwa akiwa na umri zaidi ya miaka 60 labda?
Wapo hao ambao umri labda miaka 60 hivyo kwenda mbele, na wapo watu ambao tayari wako kwenye ndoa wamezaa na watoto mpaka watano, lakini mwisho wa siku kwamba bado anataka mafundo. Labda anaona katika maisha yake ya ndoa kuna kitu kidogo kimelegalega. Anamwona labda baba kabadilika, anataka mtu ambaye anakuelezea bwana, mimi mume wangu tulikuwa tunaenda hivi, lakini sasa hivi navyomuona si rafiki tena, amekuwa na tabia hizi na hizi na hizi, nikifanya hivi na hivi. Unamuuliza na yeye, wewe una matatizo gani? Kwa nini awe hivi? Una shida gani? Ulimkwaza wapi? Umeangukia wapi? Anakuambia mimi na hili na hili. Basi mnakaa mashauriana, unampa ushauri, ndio kumfunda huko. Unajua kufundana watu wasifikirie vingine. Mtu akwambia watu wanafundwa, sio anaambiwa mtu lazima akiwa na kibeba ndoa bebe na kidumu, sio kweli. Sio kweli. Kufundana ndio maana inaitwa somo. Yaani somo lile neno tu limekatizwa, maana kama vile mwalimu. Yaani somo, mtu anayetoa somo kufunza kungwi. Kwa hiyo vile mtu anaposema kwamba mtu ana miaka mingapi sijui kwenye ndoa hawezi kufundwa, anafundwa. Watu wana ndoa zao, watu wazima wamekaa, lakini mabadiliko mtu anaona ndani ya nyumba yake, anataka aje kwa somo au kwa kungwi. Naomba hebu nikae chini na wewe, kuna hapa na hapa, basi kama ulikuwa ufanye hivi, hebu jaribu kufanya hivi. Anaenda kujaribu ile nyenzo ambayo umempa, anaenda kuitumia. Kwa hiyo bwana, nimejaribu, basi jaribu hivi. Hivi imekaa, sasa imekaa sawa. Basi ongezea na hichi. Mume anarudi mapenzini. Kwa sababu wanasema wanawake huwa tunawahi sana kuwachoka waume zetu. Lakini mimi nasema waume ndio wanatuchosha wao sisi haraka. Mwanamke siku zote mtu wa mapenzi. Mwanamke ana mapenzi kwa mume wake, kwa familia, na mapenzi mpaka kwa watoto waliojaliwa, lakini falau si wote, baadhi ya wanawake. Na kasda hasa ya mwanamke ni mapenzi. Ushanielewa eh? Kwa mtu akiwa na mume wake ndani, atamfanyia kile anomfanyia, atamjali, atafanya hili na hili, lakini mwisho wa siku inakuja ndoa pale changa, ikishakuwa ndoa kidogo imekakama kakama hivi, anaanza kulegeza tena. Kama alikuwa akirudi akitoka hapa na nyumba ya tatu kumpokea gazeti, analeta mazoea sasa. Akija namwangalia tu kakaa barazani na shoga zako, umekaa mume wako anarudi mtoto. Umekaa na shoga. Shamzoea wakati mwanzo wa ndoa kwa kimkimbilia wewe yule. Na kwenda kumpokea chochote alichokibeba, hata kama ana kitu cha mkono wake chukua ushika, urudi naye nyumbani. Lakini leo sasa ushamzoea tayari. Mazoea kwenye ndoa kwanza hayatakiwi. Watoto wa kike wote nawaambia mazoea kwenye ndoa hayatakiwi. Wanakuambia wewe huyu hajazeeka mpaka leo, akimwona mume wake anadeka. Nafasi ambayo nilimpa mwanzo, kwani mpaka sasa tena sasa hivi ndo nimevizidisha. Sio vile nimeongezea. Yani ukimwona mume wako anatoka kazini, anakuja, ametoka kokote hata kwenye misafara yake, mpokee mumeo. Kadiri hata kama ndoa imeishi miaka 5, 6, 7 bado ana nafasi kwako kubwa ya kuwa na wewe karibu. Lakini sasa ushamzoea tayari, akirudi unamwangalia. Tena akirudi saa nyingine unapiga story na shoga zako unamuona yeye kero. Una huyu anarudi mwenzangu, yeye baraza lishavunjika. Unaambiwa nini? Si huyu anarudi.
Tena wao wengine wanaopa waume zao majina, hiyo shida inarudi. Mume wako akawa shida leo. Ulikuwa muita mpenzi la azizi, darling, sweetheart. Leo hii kawa shida. Hii inakuwaje unamuita mume wako shida? Kisa tu kupiga umbea na mashoga zako, si kweli, si vizuri. Ndoa, hakuna ndoa kongwe. Hakuna ndoa kongwe, ndoa ziko pale pale. Nasimama kwenye nafasi yangu ya ukungwi sasa. Ndoa iko pale pale, ndoa inabidi iheshimiwe, ndoa ihudumiwe, ndoa isimamiwe. Pande zote mbili. Ndoa isimamiwe vizuri. Mwanamume asimamie ndoa yake, mwanamke asimamie ndoa yake. Mapenzi yako pale pale. Tena ikiwezekana yazidishe ili mtu asione kama vile wewe umeregalega. Wengine tunakaribisha wenye madewaka nyumbani. Wewe ushapewa gari, uiamshe saa 12, amani saa 10 alfajiri, uilaze saa 8 usiku. Unaenda unaendesha, ushachoka na mtafuta dereva kukusaidia. Hawatakusaidia. Watakusaidia. Tunza ndoa yako. Mume hakui mume kama mtoto. Wanasema mume mle mle avyo aridhiki. Akisharudi kwako huyo wako. Akisharudi kwako huyo wako. Kwa sababu unasema haridhiki, anaenda huko anachelewa kula, hakika arudi nyumbani kwake kulala. Kwa nini usimpe mahaba anayostahili? Mpe mahaba. Kama kuna sehemu ulipunguza, kama ulipunguza tui basi liongeze tui ili wali uzidi kunoga, arudi nyumbani afuate kile ambacho kwa anakipata nyumbani. Sehemu ndogo sana ambayo watu wengi huwa tunakosea. Mimi mwenyewe sijakamilika. Pia mimi napaswa kuambiwa, kufunzwa hapa na pale. Lakini pale ambapo naona kuna tofauti kidogo, lazima urudi ujiulize, mbona mwanamume amebadilika? Au mbona mwanamke wangu siku hizi amebadilika? Labda sivyo, mwanzo kuna ukirudi mwanamume unadotia kanga kwenye mfuko wako. Umerudi umemletea sijui mara umepita kama mzee kikuku kidogo umemfungia mama watoto. Ukamletea. Umerudi kama umepita kwenye mzulula nzululeni umepata chochote umemletea mkeo. Leo unarudi mikono mitupu, na hali ya uwezo unayo, unarudi tena mahaba tena haya hakuna. Mke wako anakupokea na kukugusa kwa sababu hujui kuna watoto. Wewe uone mama nini? Tuna watoto. Babu kitu gani? Watoto wana nafasi yao kwa watoto, lakini mama ana nafasi yake kudeka kwa mume wake. Baba ana nafasi yake kudeka kwa mke wake. Tupeane madekezo jamani mpaka uzeeni. Tupeane raha, tusipeane karaha. Ndoa jamani si mbaya. Ndoa ni nzuri. Ndoa nzuri sana. Hasa pale ambapo mnapoamua kweli mnafanya ndoa, mnaingia kwenye ndoa, basi fanyeni yale ambayo yanapaswa kufanywa kwenye ndoa. Sio unamuoa mtu tu, unamuoa mwanamke aje nyumbani kwako awe house girl wako, eti akufulie, akupikie, akufagilie nyumba yako, akulelee watoto wako, akuzalie. Si kweli. Muoe mwanamke kwa mapenzi, mtunze. Unaambiwa kitunze kidumu. Leo mwamuoa msichana alikuwa mzuri nyumbani kwako, kabadilika tena, kashachakaa yule, kashaisha. Mtoto akinyonyesha tu unamwona kaisha. Hakuna, kitunze kidumu ndugu yangu. Kitunze kidumu. Yule ambaye anakutana naye huko unapokwenda mnini huko wanasema nini msafani huko, huenda akawa si bora kuliko mwanamke. Ubora unamuona kwa sababu unakutana naye mara moja. Unajua wanasema cha kuokota hakiishi hamu. Maana ushakiokota hakiishi hamu. Lakini kile ambacho uko nacho ndani ushakizoea sasa unamuona huyu mbona wa kawaida sana. Nishamzoea huyu. Hakuna. Vile ulivyompenda ndivyo mtunze, ndivyo mlinde, ndivyo mjali mke wako. Vile ulivyompenda mtunze, mlinde, mjali mume wako. Mtaishi maisha ya raha na starehe.
Sawa sawa. Hivi ikitokea mtu anataka kufanya kazi na wewe, anakupataje labda?
Ikitokea mtu anataka kufanya kazi na mimi ananipata kwa namba zangu za simu. Naitwa MC Jojo Tanzania, Super Queen Mama Lao, sauti ya Fiat, Jenny, Madam Irene.
Kwenye mitandao ya kijamii?
Kuna filamu imecheza hapa juzi inaitwa Wimbi kutoka Lokoma Empire pale kwa Johari Chagula. Naitwa kule anacheza kama Madam Irene. Na kuna clip moja kama uliiona au kuiona, nafikiri utaiona, ilitolewa na Rukoma, niwaambie watu hakuna mume wa mtu wala hakuna bwana wa mtu. Sasa watu ambao walikuwa hawajanielewa, naona walikuwa hawajui nini. Mimi ili hujaelewa.
Mimi mwenyewe nilikuwa sijaelewa.
Nilikuwa namaanisha kwamba mimi katika ile filamu nilocheza ya Wimbi, nilikuwa naujua kuhusu filamu. Nimemchukua mume wa Natasha. Nimemchukulia Natasha mume wake. Yaani mimi ndio mchepuko wa mume wa Natasha. Ndio nikatoa ile swaga, hakuna mume wa mtu, hakuna bwana mtu. Akija kwako mimi naenda naye tu. Sasa watu hawakuelewa, naona watu povu limewatoka kulikoje kwa mitandao. Inakuwaje mama anasema hivi kungwi? Mimi nilikuwa ile naujua kuhusiana na filamu ambayo nimeicheza ya Wimbi ambayo inaonyeshwa DSTV huko. Kwa hiyo mimi nimetembea na mume wa Natasha, nilikuwa nafanya naye kazi, nimempeleka mwisho wa siku akawa mpenzi wangu. Natasha kule yeye alicheza kama Biha. Yeye kacheza Biha, mimi nimecheza kama Madam Irene. Kwa hiyo ndio maana akatoa ile, ngambia hakuna mume wa mtu, hakuna bwana wa mtu. Yaani hivyo mimi mume wa Natasha ndio niko naye. Sasa watu naona kipande kilipopostiwa hivi, jamani jamani kungwi, mbona jamani kungwi, niko ukungwini, siwezi kuharibu kazi yangu hata siku moja.
Watu wamezungumza.
Na siwezi kukiuka mila na desturi na vile viwango ambavyo natakiwa kuwa navyo. Ile nilikuwa nasema kwa sababu ya filamu niliyocheza mimi, nilikuwa na ujio ya Wimbi, nimemchukua mume wa Natasha. Niko namrusha roho kidogo Natasha.
Sasa mimi natamani neno moja useme Kwa mashabiki zako ambao wanakufahamu, wengine wanakupenda pia kutokana na kazi nzuri ambazo unaendelea kuzifanya sasa hivi.
Na naambia mashabiki zangu waendelee kunifuatilia, wanifollow kwenye akaunti yangu Instagram MC Jojo TZ underscore. Andika MC Jojo elfu ndogo, elfu MC Jojo TZ underscore unanipata Instagram, na Facebook andika MC Jojo TZ unanipata kwenye akaunti zangu zote. Lakini vile vile ukinihitaji nambari yangu ya simu ni hii hapa. Kwa kazi, lakini ukiwa na kazi ya uigizaji, ukiwa na kazi ya kufunda wali, kazi ya UMC, nafanya UMC wa shughuli zote, kitchen party, sijui bag party, harusi, send off, shughuli zote nafanya UMC. Na kazi yangu ya UMC nayo takriban miaka 20, wala sibabaishi wala sibahatishi. MC kiwango kwa kweli. Najisifia, unaomba sifa kwanza jipe mwenyewe. Nambari zangu za simu ni 0712678403 na nyingine ni 0767678403. MC Jojo Tanzania, Super Queen mama lao.
Sawa bwana. Mimi naitwa Leina, nilikuwa na mama yangu kipenzi kabisa wa kumuita MC Jojo. Tumezungumza mengi, lakini pia umesikia swala zima la bibi wa miaka 60 ambaye anaelekea kuwa mke wa mtu wa kijana wa miaka 27. Umemsikia mama mtazamo wake, hakuna tatizo bwana. Kijana akapenda. Nyinyi nani? Nyinyi kina nani? Hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.